January Makamba huyu hapa yuko tayari kutueleza sababu za kwa nini hupendelea kunyoa katika saluni hizo, hasa akiwa yuko katika ziara zake za mikoani.
Ni kweli na mimi nimeiona mtandaoni. Pale ilikuwa ni Morogoro. Kuna jamaa yangu anaitwa Nzige pale naendaga kula nyama pale. Kila nikipita Morogoro mishikaki. Sasa jana nimepita wakati nakuja Dodoma, akawa amechelewa, ndo analeta kuchoma, ndo anaanza kuchoma. Sasa ikabidi nikae kusubiri mpaka mishikaki ive. Sasa nikaona jamaa kuna saluni pembeni pale. Basi wakati nasubiri nyama za bwana Nzige nikaenda kunyoa. Ukitaka kunyoa unazingatia kiasi ambacho nywele zako zimekuwa au ndevu kufanya usiwe comfortable. Basi ndio kigezo kikubwa. Kwa hiyo haijalishi uwe Maezangulu kwetu, uwe katikati ya mji wa Dar es Salaam, uwe Tabora, uwe wapi.
Haijalishi eneo.
Kwa sababu haya maeneo wananyoa watu wengine, sio? Ni mradi sehemu imeandikwa kinyozi na watu wanaingia mle. Na wewe unaingia, kwani kuna shida gani? Na mimi nashangaa imekuwa jambo kubwa kweli, yani kwamba wewe umenyoa hapa, mimi nanyoa tu. Na uzuri pia sehemu zile kuna story. Kuna story za ambazo huwa hatuzipati sisi bungeni,